Jeshi linatambua kwamba hivi karibuni kutakuwa kuna sikukuu hii muhimu ya Idi kutokana na watu kuwa na mfungo wa Ramadhani. Linaendelea kutoa ushauri watu wakiwa wamekunywa pombe au vilevi vyovyote wasiendeshe vyombo vya moto. Narudia, tunatoa ushauri watu wakiwa wamelewa au wametumia vitu ambavyo vinasababisha kupungua kwa akili za umakini barabarani wasiendeshe hivyo vyombo vya moto, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni sehemu ya makosa na tutakuwa na ukaguzi wa kushitukiza. Malengo yetu ni kutosubiri ajali ndio tukupime. Tukiziona dalili za uendeshaji wako zinaelekea kuwa mtu ambaye inawezekana aidha huna maarifa ya kuendesha chombo cha moto au una kilevi, tutakusimamisha, tutakupima, na ikibainika umetumia kilevi, hatua za kisheria zitachukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litahakikisha kwa kushirikiana na mamlaka zingine za dola na zingine za kisheria, ulinzi unaimarika kwenye sikukuu hii ya Idi, kwenye nyumba za ibada, barabarani, mitaani, maeneo ya fukwe, lakini kwenye nyumba zile ambazo watu wanaenda kuabudu wanatoka. Malengo ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika na sikukuu hii inafanyika katika mazingira yaliyo salama zaidi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia kila laheri wakazi wote na maadhimisho haya yafanyike kwa usalama. Kumekuwepo na tatizo kubwa la baadhi ya watu wanaotumia vyombo vya moto kutofuata sheria za usalama barabarani. Miongoni mwa makundi hayo ni makundi ya watu wanaotumia pikipiki ambao mara kadhaa hupita kwenye taa nyekundu bila kujali, lakini kupita kwenye mistari ya zebra bila kujali, lakini kuendesha kwa mwendo wa kasi na baadaye kusababisha madhara makubwa ya ajali, ikiwemo kusababisha vilema vya kudumu kwa watu, lakini kuwagonga watoto wadogo wa shule, wanawake, watu wazima na watu wengine wakati, na kuwasababishia hasara kubwa kwenye familia zao. Kutokana na hali hiyo, kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi mwaka huu wa 2024, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu sana na kufanikiwa kuwakamata watu wanaokiuka sheria za usalama barabarani na makosa 221,724 yanayohusisha magari yalikamatwa. Lakini pia kutokana na makosa hayo, makosa 173,000 yalikuwa ya waendesha pikipiki, na kati ya hayo makosa 48,534 walichukuliwa hatua mbalimbali, ukiachana na wale walioonywa na kutahadharishwa kuendesha kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Baadhi ya madereva wa vyombo hivyo vya moto walifikishwa mahakamani na wengine walitozwa faini za papo kwa hapo. Madereva wa magari na pikipiki waliofikishwa mahakamani ni 89, waliokamatwa kwa ulevi kwa kipindi nilichokitaja wa vyombo hivi vya moto, pikipiki na magari ni 60, waliokamatwa kwa kupita taa nyekundu na kupigwa faini za papo kwa hapo walikuwa ni 799, na madereva wa pikipiki waliokamatwa kwa kuzidisha abiria wanaowabeba, yani mishkaki, wanabeba watu watatu, wanabeba watu wanne mpaka watano, na matokeo yake wanakosa balance na kuanguka au kusababisha ajali mbaya, walikuwa ni 3,779. Makosa mengine ya kawaida yalikuwa ni 217,034. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubali, halivumilii na halitasita kuendelea kuwachukulia hatua madereva ambao wanajitoa ufahamu wa vyombo hivi vya moto, huku wakiziona taa nyekundu wenyewe kuzifanya ni za bluu au za kijani, lakini wakiona taa kijani wanaifanya ni nyekundu, wanafanya kwa kinyume. Jeshi halitavumilia. Jeshi limejitahidi kutoa elimu ya kutosha kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali. Tunafikiri umefika wakati wa kuwafundisha baadhi ya watu kwa vitendo, kwa kuwalazimisha kuzifuata sheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, lakini kuwachukulia hatua za kuwafikisha kwenye vyombo vingine vya sheria.